Niwakaribishe pia katika shughuli hii muhimu ya kufunga mradi wa Connect ambao ulikuwa unatekelezwa na mkoa kwa kushirikiana na shirika la Save the Children na TAHEA katika halmashauri ya Bahi na Kongwa kwa kipindi cha miaka 5 kwa halmashauri ya Kongwa kuanzia mwaka 2019 mpaka 2024 na miaka 2 katika halmashauri ya Bahi kuanzia mwaka 2022 mpaka 2024. Nakumbuka kuwa lengo la mradi huu ilikuwa ni kuongeza mwitikio chanya na utumiaji wa huduma za afya ya uzazi ikiwemo uzazi wa mpango kwa kina mama vijana kwa mara ya kwanza wa miaka 15 mpaka 24 kama ambavyo ilikuwa imeelezwa na wataalamu, na baada ya kujifungua ili kumpatia mama muda wa kutosha kumlea mtoto. Takwimu za kitaifa zinaonyesha kuwa asilimia 27 ya wasichana wa umri kati ya miaka 15 hadi 19 wanakuwa tayari wameshapata ujauzito, na kwa mkoa wa Dodoma hali ilikuwa mbaya zaidi, ilikuwa ni asilimia 39 kutokana na utafiti wa kitaifa wa mwaka 2015 na 16. Na naomba kama habari wakitumia hii waseme utafiti wa 15 na 16, kiwango ambacho kilikuwa ni kikubwa zaidi ya kiwango cha kitaifa. Na ndiyo maana mkoa tulikuwa tayari kutekeleza mikakati ya kupunguza changamoto hii. Jitihada hizi zimeleta tija ya kufikia asilimia 21.2 ya kina mama vijana ukilinganisha na asilimia 22.7 ya kitaifa ilipofika mwaka 2022. Kwa hiyo tunaona manufaa ya mradi kwa sababu tulikuwa na asilimia 39, tumefikia asilimia 22, tumepunguza asilimia 17 za changamoto. Tunawashukuru sana na tunawapongeza sana. Takwimu hii haiakisi kauli mbiu ya mkoa wa Dodoma ya asilimia 39, lakini pia malengo ya Rais juu ya watoto wa kike. Na ndio maana Mheshimiwa Rais amekuwa na programu nyingi ambazo zinamsaidia mtoto wa kike kutimiza ndoto yake. Nilipokuwa namsikia huyu binti anasema alikuwa amefaulu, japo kusema alifaulu kwenda kidato cha kwanza, kidato cha tano, lakini alipokuwa amefaulu akajulikana na tatizo. Kwa hiyo huyu binti angeweza kuwa shuleni sasa au angeweza kuwa amemaliza elimu ya ngazi ya juu kuliko ile aliyokuwa nayo. Ndio maana Mheshimiwa Rais wakati fulani alisema, nimeridhia mtoto binti akipata mimba wakati mwanafunzi anaruhusiwa kwenda nyumbani kujifungua, na baada ya kulea mtoto wake miezi 6 anaruhusiwa kurudi shuleni. Watu wengi walibeza hawakujua kwa nini, lakini nafikiri kwa sababu walikuwa hawajapata watoto ambao wamepata ujauzito wakiwa majumbani kwao ambao ni wanafunzi. Lakini ukimsikia huyu mtoto unajua dhamira njema ya Mheshimiwa Rais juu ya watoto hao wa kike.